Naam, hali gani mtazamaji wa M15 TV? Bwana, hii ni siku nyingine tena, Jumatano fulani hivi tulivu ambayo tukutanisha sisi wadau wa soka hapa Posta Stesheni Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na Nasoro, mwanachama na shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini nimekutana na story hapa ikielezea wasifu wa Nasoro bwana. Siku mbele zijazo Nasoro anakwenda kuwa kiongozi bwana. Wenye dhamana watampa nafasi yake, atazungumza kwa nafasi yake kulingana na kile ambacho nitamuuliza. Bwana Nasoro, kwanza kwema?
Kwa maana namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bwana hongera.
Asante.
Na taarifa nilizosikia hapa ni njema kwa upande wako. Nafasi ya udiwani.
Kweli nagombea udiwani.
Sawa sawa.
Yeah.
Jimbo gani?
Nagombea kata ya Kiburugwa.
Kata ya Kiburugwa.
Yeah, sahihi. Na jina limerudi.
Jina limerudi.
Yeah.
Ah, umeenda. Sio kama
nagombea kata ya Kiburugwa na jina limerudi.
Solo unaenda.
Yeah.
Hebu zungumza na wadau wa Kiburugwa kwa namna ambavyo wanatakiwa kupe ile dhamana sasa kwenda kuwatumikia.
Labda nikwambie kwa kuongea na watu wa Kiburugwa, mimi haina haja ya kuongea watu wa Kiburugwa. Watu wa Kiburugwa wenyewe wanajua Nasoro kafanya nini ndani ya Kiburugwa. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuongea. Wakazi wa Kiburugwa wanamjua Nasoro na wanajua Nasoro kafanya nini ndani ya Kiburugwa.
Nafasi ya udiwani hiyo hapa.
Kwa kama watahitaji pesa, maana mimi siku zote nawaambiaga, mimi hela kwa hapa sina. Si ushaelewa? Siwezi nikagawa hela alafu nikaingia madarakani nikataka hela yangu kwanza irudi.
Unaenda kuwatumikia.
Sawa. Kwa sababu wanaotoa hela hujua akiingia madarakani baadaye kwanza atataka hela yake irudi.
Sawa sawa.
Mimi sitaki kutoa hela nikienda madarakani niende kuwafanyia wananchi kitu gani wanachokihitaji.
Sawa sawa. Bwana wewe kiongozi mzuri. Bwana Nasoro, kwenye uga wa michezo tumeona mtani ameshusha chuma, na sio chuma tu, chuma kimeambatana na jezi ambayo imeshtua nchi. Wanasema Tanzania imetetemeka.
Kwanza kabla sijaongelea hilo, nimtakie kila laheri msemaji wangu Shaban Alkamwe, leo anafunga ndoa.
Leo
ya watu wa Yanga wanajua. Leo ana msemaji, namtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu ambariki, aungane na sisi ndani ya ndoa. Leo msemaji ataoa majira ya saa 4 au saa 5 Juma Arusha.
Kumbe anachukua chuma Arusha.
Saa hizi ninavyokuambia ipo Arusha na baadhi ya influencer hapo Arusha.
Kwenda kumsupport.
Kwenda kumsupport msemaji wetu anaoa. Hiyo wanajua watu wa Yanga tu. Kama sio Yanga huwezi kujua.
Sawa. Tuzungumzie usajili wa mtani wako Simba Sports Club ameshusha chuma. Wanasema ule ni ukuta ambao hauwezi kupitika kivyepesi, umechanganywa na umeme pamoja na zege.
Mimi naona jana wametambulisha mchezaji lakini hajatendi mchezaji, imetendi. Jana wametambulisha mchezaji ila hajatendi mchezaji, imetendi jezi. Kila mwana Simba utamkuta anakuambia tuna jezi mzuri, hazungumziwi mchezaji. Kwa sababu mchezaji wanamjua.
Bora sana.
Yule mchezaji hata mbao ya Mamelodi akai. Nitajie mechi gani kaka kwenye mbao ya Mamelodi?
Unamkosea.
Sio namkosea, kama ipo mechi yoyote kaka, sio kapangwa. Kaka kwenye mbao.
Kama mchezaji wa akiba.
Kama mchezaji wa akiba tu kaka kwenye mbao. Nitajie mechi gani msimu wote huu? Mwanzo Mamelodi wamecheza mpaka wamemaliza. Nitajie mechi gani alikaa kwenye mbao?
Mbona wao wanasema kwamba ametokea Mamelodi Sundowns?
Kutokea Mamelodi sio shida. Hata leo hii ukiambiwa timu imeenda kumsajili Dennis Mkane, kwani sikatokea Yanga? Lakini kwenye mbao anakaa. Sasa akili utakuwa nayo wewe kichwani.
Kwa hiyo wanaambia kwamba pale wamepigwa.
Sisi hatujasema wamepigwa, sisi tunafurahishwa na usajili wao. Sisi tunafurahishwa na usajili wao. Sisi tunaomba hii ngao ya jamii kidogo ageuze kidogo hii ratiba, watu weke tuanze sisi na wao, maana sisi tuna haraka nao. Yeah, sisi tuna haraka nao yani.
Nasoro mbona unajiamini sana?
Sio kujiamini, sisi tunachojiamini, sisi tuna quality ya wachezaji. Na tunaenda kuongeza quality ya wachezaji. Wachezaji ambao tunaenda kusajili sisi. Na mpaka sasa hivi wachezaji waliotambulishwa na Yanga Afrika wameonekana wanavyocheza. Sisi hatujaenda kusajili wachezaji ambaye timu walizotoka walikuwa na kambao.
Au timu walizotoka walikuwa hata ambao hawakai. Wachezaji tulioenda kusajili sisi mpaka sasa tuliwatambulisha, hakuna mtu asiowaona. Na level ya Yanga kwenda kuomba wachezaji kwa mkopo ishapita. Si kwenye level hiyo tushatoka.
Lakini inasemekana kina Max pia alikuwepo kwa mkopo pale.
Max alikuwepo. Ila sasa hivi Max ni mchezaji wa Yanga halali. Kasaini miaka 2.
Kwa sasa hivi ni mali halali, mnakili alikuwa kwa mkopo.
Ya.
Mlikataa mara ya kwanza.
Nani? Mara kwanza hatukukataa. Na pili, sisi kuna masuala tunazungumza. Kuna neno mimi nitataka nikuulize swali. Na ndio maana utakuja kila siku nikiwaambia viongozi wa Simba akili zao za kushikiwa watu wanakasirika. Ila mimi naongea vitu vya maana.
Ukiwa unamaanisha nini?
Nataka nikuulize. Mamelodi ipo klabu bingwa, ipo shirikisho?
Klabu bingwa.
Ipo klabu bingwa. Simba ipo klabu bingwa shirikisho?
Ipo klabu bingwa.
Klabu bingwa imepangwa Simba na Mamelodi. Simba na wachezaji atawatumia atawaweka mbao.
Atawatumia, sikasajili kwa ajili ya kuwatumia.
Wale wachezaji wapo kwa mkopo, nusu hela anatoa Mamelodi. Kwa hiyo wale wachezaji watakaza mechi na Mamelodi. Yaani wewe tajiri anaokulipa unaenda kukutana naye. Wewe utamdindia tajiri yako?
Kama nipo kazini na kaza tu.
Kwa hiyo wanavyofanya vitu waangalie wawe na akili timamu. Wanaenda kugawa pointi kwa Mamelodi.
Kwa hiyo kuniambia kwa usajili ambao mnyama anaendelea kufanya ni kwamba wanafeli.
Kwa wale wachezaji watatu waliowachukua kutoka Mamelodi, wajua akipangwa na Mamelodi nje ndani. Kwa sababu mchezaji analipwa na Mamelodi, hawezi mchezaji kwenda kumzuia tajiri wake asishinde. Haiwezekani she wangu. Hii bure gari.
Yeah?
Bure ya hali.
Itagharimu.
Nakwambia bure ghali na bure inagharimu. Watakuja kulia baadaye.
Mnyama.
Nakwambia baadaye watakuja kulia.
Ina maana kwa hiki ambacho nakizungumza NASORO ni kwamba mnyama amefeli.
Mnyama amefeli mpaka sasa hivi. Mimi sijaona mchezaji alosajili mnyama kwa hela yake.
Kwani wengine amesajili?
Mpaka sasa si bure. Hawa wachezaji watatu kutoka Mamelodi bure. So akaja bure. Mpaka sasa hivi Simba hajatumia hela.
Jana afisa habari wa klabu ya Simba amezungumza bwana, eh? Yule amemlipia karibuni bilioni 2. So bilioni
sema milioni 2 kazungumza bure, hajaanza kupewa Simba. Mimi jana nimemsikiliza vizuri. Kazungumza bure, hajaanza kupewa Simba. Hata Yanga alipewa bure, maana yake kakili.
Kwamba wanasema nyinyi mlishindwa bwana ile biashara.
Nakwambia tena, jana kakili. Si ushaelewa? Jana kakili. Alafu nikwambie shehe wangu, hakuna mchezaji anaotoka Singida kucheza timu za ligi kuu anaenda kuchukua kwa hela. Hakuna.
Hebu rudie.
Hakuna mchezaji anaotoka Singida kuja kwenye timu hizi za ligi kuu mtu anaenda kutoa hela, hakuna. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunataka kitu kimoja tu. Ile kauli kusema Singida hata wilaya Yanga waache. Nimemshukuru sana Mwigulu alichokifanya.
Amezima ngoma.
Kwa sababu Mwigulu kaenda kuzima hii kelele. Tawi la Yanga, tawi la Yanga. Kama tawi la Yanga mbona nyinyi mmepewa mchezaji bure?
Na wao ni tawi.
Kwa hiyo na wao tawi. Hiyo ndo akili ya Mwigulu. Akili kubwa. Sio kama watu walichukulia masiara kwa waziri wa fedha. Akili kubwa. Hata hivyo wanashangilia. Sasa waangalie mashabiki wa Simba walivyokuwa mataira.
Unawatukana bwana.
Miezi mitatu nyuma kurudisha miezi mitatu nyuma.
na
Sawa? Walikuwa wanasema Soa akaletwa na Yanga Tanzania. Kweli si kweli? Na pili, mchezaji mwenyewe alikiri kuwa injinia baba yake Yanga nyumbani. Kweli si kweli? Mechi ya Simba na Singida, mashabiki wa Simba walimpiga Soa na chupa za maji. Leo mashabiki wa Simba wanaenda kumshangilia Soa.
Sasa wanakubali uwezo wake.
Yule walompiga mawe leo wanaenda kumshangilia. Kwa hiyo akili yako changanyisha vizuri. Watu wanajitambua.
Wanajitambua ndio maana wamemchukua.
Watakuja kumpiga shehe wangu.
Nani? Sawa.
Nakwambia tena hii clip iweke, watakuja kumpiga ile password yetu sasa.
NASORO.
Leo mimi naongea kama siara. Sawa?
Kama mmepandikiza tayari.
Juzi, hata juzi mimi niliongea. Tena nakumbuka kwenye media yenu.
Hapa.
Sawa, kwenye media yenu niliongea.
Hii namba 6 walioiweka sio Feitoto. Betway, unakumbuka niliongea? Watu wengi wakaja wakanitukana, wewe akili una. Jana msemaji wao anasemaje?
Maandishi 6.
Anasema yeye kasema, hajasema Feitoto, kasema maandishi 6. Feitoto amwache aendelee majukumu ya timu ya taifa.
Lakini Feitoto wanaruka naye.
Nani? She wangu nakurudia tena, Feitoto sio Simba. Feitoto timu yoyote ya Tanzania hapa inamtaka Feitoto kabla hajaongea na Azamu Yanga B1. Kwani wasiokuwa wanaleta masiala sasa hivi wachambuzi wao walikuwa wanasema hakuna hakuna. Azam wachambuzi wanasemaje? B moja kwanza ingie kabatini papo afu ongea na Azam. Huyo ndio Engineer Hersi. Dirisha dogo walipiga kelele na hii watapiga kelele bila B moja kuipata Yanga. Kwa sababu kwa haraka nimeona Feitoto ameongea naye. Feitoto kama Feitoto anataka milioni 800.
Yeye peke yake.
Yeye kama yeye Feitoto anataka 800. Yanga B moja ngapi?
1.8.
1.8. Azam anataka ngapi? Mtoaji nani? Mo.
Sio tajiri?
Mo.
Na ameongeza zingine 20.
Mo. 20 za kuongezwa Simba zetu tumezizoea. Hata Mo katia 20.
Wewe piga hesabu, kuna ile ya Jeiruti, eh? Kuna hii ya Betway, kuna Mo Dewji, usikie utajiri huo.
Matajiri kweli. Kama hii 20 ya jana. Ile 38 ya Ambaruti.
Jeruti, Ambaruti nani?
Ambaruti.
Jeruti bwana.
Ambaruti.
Acha kumkosea bwana.
Ambaruti.
Ambaruti ni nani?
Ambaruti.
Msanii huyo.
Ambaruti. Si ushaelewa? Na bilioni 20 ya Mo wanaenda kukopa nini? Kama hela yote wanayo wanaenda kukopa nini?
Kama labda mchezaji hapatikani kwa direct
Mamelodi Sundowns kakata wachezaji 14. Mamelodi Sundowns kakata wachezaji 14 waliotolewa kwa mkopo na waliofukuzwa kabisa. Sawa. Kwa hiyo wachezaji waliotolewa kwa mkopo ndo pamoja na wao. Una hela unaenda kukopa? Mwenye hela hakopi.
Ananunua.
Mwenye hela hakopi, mwenye hela anaenda kununua.
Kwa maana hiyo Nasoro, hii mikopo inaashiria kwamba hali ya uchumi si shwari.
Hata mwanaume ukimwona anaenda kukopa ujue hana hela. Hakuna mtu mwenye hela anaenda kukopa. Shehe wangu nikuulize, wewe kusikia Madrid kakopa mchezaji? Wewe ulisikia Barcelona kakopa mchezaji?
Yeye kusikia.
Hao wenye hela.
Nasikia majibu hayo.
Rashford. Wamekopa Rashford. Una uhakika?
Ipo kwa mkopo na Barcelona.
Rashford. Madrid.
Kwa Simba kama Barcelona.
Ah, Simba kama Barcelona. Sahihi, basi Yanga kama Madrid.
Timu kubwa, timu kubwa.
Timu kubwa. Barcelona Hispania sio timu kubwa. Barcelona Hispania sio timu kubwa.
Nasoro tema mate chini.
Barcelona Hispania sio timu kubwa. Kila nchi kuna timu kubwa moja. Kila nchi kuna timu kubwa moja.
Mkubwa mmoja. Sawa. Nasoro, tumezungumza mengi sana. Pengine labda neno lako moja kuelekea michuano ya CHAN tarehe 2 Tanzania tuenda kwenye mechi ya ufunguzi dhidi ya wa Burkina Faso. Tuambie wewe kama diwani mtarajiwa, zungumza na wanachama wako kwenda kuisupport timu ya taifa.
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Sisi tushachoka kuwa wanyonge.
Sahihi, sahihi.
Si ushaelewa? Watanzania tushachoka kuwa wanyonge. Chani haitoki hapa.
Hii chani.
Chani hapa haitoki. Si ushaelewa? Labda tuwaambie Watanzania. Kwanza ni bahati kubwa tuliopata Watanzania chani kuzinduliwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Kuna nchi nyingi wanaomba ibahati wapate nayo.
Lakini Tanzania tumepata.
Si Tanzania tumepata. Na pili, labda niwaambie Watanzania, hii inaweza ikawa ndio ya mwanzo na mwisho mpaka si uhai wetu kaishi. Kwa sababu kupata uzinduzi wa mashindano haya ya kimataifa ni adimu mno. Na pili, wewe kama Nani Mtanzania ni pa kwenda kuandika historia yako, kwenda uwanjani uzinduzi wa chani. Hata kama Mwenyezi Mungu atakulinda, wajukuu zako watakuwepo, utakuja kuhadisia kwa uzinduzi ule wa chani mimi nilikuwepo. Hakuna sababu ya Mtanzania kukosa kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa.
Nashukuru sana.
La pili, kwanza tuutoe Usimba na Uyanga. Hii limekuja timu ya taifa. Si ushaelewa? Yule maswala Usimba na Uyanga tuutoe. Twende tukasupport. Nadhani kama tutafurika, kama tutajaza uwanja wa Benjamin William Mkapa uzinduzi, naona hata finali inaweza kachezwa Benjamin William Mkapa.
Kama tutakuwa full house.
Na asilimia 99 kama sisi tunaenda kufurika kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, haitotokea mechi yoyote kwenda kujaza zidi hiyo. Sisi tunawajua Wakenya sio waendaji mpirani. Wa Uganda sio waendaji mpirani
kuliko sisi.
Kuliko sisi. Sisi kama tunaamua kweli kwenda uwanjani, tunaiona fainali. Tukiamua. Na tunawaambia shirikisho. Tunawaambia shirikisho. TFF ndo shirikisho TFF. Kombe hili yani TFF sawa. BMT, Wizara ya Michezo sawa. Tuna na sisi mashabiki. Hili kombe haliwezi kutoka hapa. Mtu anaweza kwenda kuroga hivi, kama nitafanya hivi, kama anaweza kukalia ndimu, timu ya taifa itashinda. Sisi tunahitaji hili kombe hapa lisitoke. Liwe mlango wa kuingilia, mlango wa kutoka hakuna. Na kama tunaamua kupambana hivyo, kama tunavyopambana timu zetu za Simba na Yanga kwenye klabu bingwa, kombe linabaki.
Mkiamua.
Kama tutaamua tupambane, tunavyopambana timu zetu za Simba na Yanga kwenye klabu bingwa, watu wakija Benjamini hawashindi. Na mechi zetu sisi tunacheza Benjamini. Sababu mechi zetu zote wa Tanzania tunacheza Benjamini.
Hapa hatoki.
Kama tunaamua tunaipiga ngwasuma yetu tunaipigaga. Kombe linabaki hapa.
Yale mambo yale.
Tuache majungu, tuache fitina, tusimame kwenye timu yetu ya taifa.
Kombe linabaki.
Kombe linabaki. Kama tunasimama wote Simba Yanga kitu kimoja. BMT, Wizara ya Michezo, TFF, kombe linabaki.
Asante Nasoro.
Wachezaji tunao, viongozi tunao, na nia kutaka kombe tunao. Hakuna sababu ya kupoteza kombe. Asante.